Kwa mama yako, kwa nyanya yako, alafu
You think say they wise?
Wazazi hatujui tulikowaacha. Hapa sasa tayari tunaenda kwa wakimbizi.
Sasa wewe umechokaje dada?
Habari kamata. Wabembelezi pumbavu. Hii ni Kenya yetu. Kwanza siku hizi bana, hii msitu ni kama sielewelewi. Watu wanazunguka zunguka, yangu nafikiria ni kwao. Wajichanganye tu ni wakamate tu kidogo, ndawafinya kiboko. Kwanza unajua hii msitu nilipewa na serikali ni chunga, ndo watajua kweli mimi ndo afande Kachwai. Nikimkamata tu hata mmoja tu atanielezea. Kumbe ni yule mmoja.
Sasa wewe umetokaje dada? Wewe umetokaje? Changamkeni, changamkeni. Wahi, wahi.
Kama nyama
Jesus Christ. Mungu wangu wewe.
Ni mchoko. Rahia tunakufa baba bila hatia, watu mita.
Kumbe ndo nyinyi vijana, hebu kujeni hapa, kujeni hapa. Ya, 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 ya. Pumbavu, unaenda wapi kijana? Nitakupiga risasi. Unacheza na serikali. Pumbavu. Ah, vijana, kumbe ni nyinyi. Ndio maana kila siku nashindwa shindwa msitu yangu nakuta vitu vimebadilika. Kumbe ni nyinyi ndo mnavitaka vitaka. Ah, ya, ya, ya.
Hapana.
Sasa leo ndo nimewakamata.
Komanda, komanda.
Pumbavu zenu. Komandani wewe kijana, pumbavu zako. Hebu hapo na huko mbele. Hivi mnatoka wapi?
Ah, afande, sisi ni Wakongo tumetokea Goma.
Ah, nyinyi ndo mnaoleta vita huko.
Hapana afande.
Hebu weka mkono juu kwanza.
Chuma 13 amepiga huko.
Nitawapasua kichwa. Shujani sasa, shujani.
Asante afande.
Wewe ni ah, afu wewe kijana, mbona niangalia angalia sana?
Unasema afande?
Mbona niangalia sana? Mbona sikia na nywele? Nitakutandika saa hizi.
Kweli.
Nadhani mimi ni anti yako. Mbona niangalia? Wewe ni kabila gani kwanza?
Ah, mi kabila yangu ni Mbembe.
Mbembe. Kijana, usitishie serikali. Unajua hii ni Kenya. Usitishie serikali, sasa nitakupasua kichwa. Alafu kwanza nilikuwa nimesahau. Hivi nimefika fikaje hapa?
Afande, sisi tulikuja na ungo afande.
Kijana, nitakupasua. Unadanganya serikali. Alafu na hiyo huko wapi?
Sasa mwambie.
Kusema kweli afande, wazazi wameenda kule huko na wanawasili sasa hivi, walituambia tu tukutane leo.
Hizi watu wanawasili. Kijana, tafadhali usinitishie. Unajua unatishia serikali. Hebu sema watakuja
Watakuja, watakuja sasa hivi tu, sasa hivi.
sasa hivi. Ah.
Wabebe.
Waangalilie hapo wasiulize. Jamani, pumzike kwanza hapa. My lord,
Kaka nasikia.
unaisikia?
Hivi ndugu, tunaelekea wapi?
Kusema ukweli kakaangu, hata na mimi sijui tunaelekea wapi.
Ah, vijana wako wapi? Ndio maana siku hizi wanatupigia serikali. Wai!
Tangu tutoke kwenye kijiji chetu ni mwendo kasi tu, risasi songa mbele, ni ndoki tu pwa. Wazazi walienda kivyao, kila mtu kivyake.
Oya ndugu zangu, sasa tunaelekea wapi? Sababu hatujui tunakoelekea na wazazi hatujui tulikowaacha. Mimi naona maisha yetu yanaendelea kuishia kuwa wakimbizi
Kweli hata na mimi naona hivyo, tunaenda kuishia kwa wakimbizi. Kwanza mimi sijua hata tuko wapi kwa wakati huu, tumetoka tu Nyinduki.
kabisa. Hakuna namna sasa, tunafanyaje?
Na ule komanda mwenye tulikutanana ule, ile Kiswahili ni ya wapi?
Mie sikiyui walai, mie sikiyui.
Hata na mimi unaona hivyo. Mungu alinde tu nchi yetu, kwa sababu hizi vita na uhakika kama tatuwacha salama. Tunakaribia tuishie wapi, twende aje?
Acha kwanza nikae siende bali kisia cha niko huko.
Ni sawa, ilishakuwa ilishakuwa, hakuna namna ingine. Hivi tunaishia tu kwenda hospitali, hakuna kingine. Mungu aliyeumba Wakongomani aendelee tu kuwasaidia.
Hiyo ni kweli ndugu yangu,
Na sisi tunaweza tukapumzika kwanza, sawa, tupumzike kwanza, alafu tuendelee na safari baadaye, sababu ule afande akishakuja aamke huko,
kimaisha.
mama nakwambia tutatafutana kwa hii kitu na hatujui tunaelekea wapi, itakuwa ni balaa. Oh.
Ah, ndugu zangu, mimi naona tusiendelee kukaa hapa kwa sababu tutakuja tukaa hapa hivi kijinga kijinga, huyu hapana kuja atushike na tumuelewi. Mimi naona tusonge mbele kidogo.
Sema ukweli, hata na mimi sasa nimejutia kuzaliwa Kongo.
Kumbe ushaelewa,
Shagaona mtu anajutia kuzaliwa Kongo.
nimekupata hiyo. Ah, mnakaa huko?
Jamani, hapa tunaweza tukatulia sasa, kila mtu kivyake. Yesu
Ai,
saidie taifa la Kongo.
Oya vijana, oya, hebu simameni, nitapiga, nitatoa bunduki niwapasue kichwa. Simameni hapo. Simama ukiwa umekaa. Kaa, nimesema kaa. Pumbavu. Vijana, hebu laleni hapo. Mnashikilia serikali ya Kenya nyinyi vijana kwe.
Komanda,
We, vijana, mimi si baba yako. Sikujui unijui.
utusamehe.
Kidogo nikufe kwa sababu yako. Nasema lala chini. Lala chini, lala chini, lala chini. Pangeni laini vizuri. Kaa hapo, panga laini vizuri hapo. Pumbavu. Na unalala juu ume pumbavu. Unadhani hapa mko kwa mama yenu? Lala chini. Hapa ni mwendo wa viboko.
Afande, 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 hauwezi kusamehe kweli?
Hivi kwa unajua vile umetoa ndugu. Sasa waogopi. Nasikia serikali hata uchaifanya aje serikali haiwezi mshika. Semeni sasa. Wapo sasa kama nimewanyoosha nasikia sasa vizuri. Maana umenisumbua sana. Nimegonga mguu chini hadi sasa nasikia kuvunjika. Kuleta watu na ungo huko huko Kongo. Kijana, mnajua unafanya makosa.
Utusamehe komanda, utusamehe sana.
Kijana, sikia nikwambie.
Tusamehe baba yetu, tusamehe. Tuseme cha kweli.
Unajua nyinyi hata nikiwaua serikali hata haiwezi nifuatilia. Kwa sababu nyinyi sio binadamu, ni wanyama. Mtu anapiga sijaona ameenda wapi, ametoka wapi. Semeni sasa shida yenu.
Sisi tulikuwa tunataka hifadhi, utuhifadhi sehemu, kama utatupeleka kwa kambi twende tukae.
Kwa kambi ya kijeshi ama ya wakimbizi? Maana nitawapeleka kambi ya kijeshi huko.
Ya wakimbizi. Ah, hatutaki. Tunataka ya wakimbizi, kwa sababu tushateseka sana, tulishachoka, hata chakula hatuna.
Unataka kuwa mkimbizi? Hebu tuone macho yako. Hata nimesomea udaktari. Ni kweli bana. Hadi kamekaushia. Hebu unajua Kiingereza?
Afande,
What is your name?
Ingelikuwa unajua Samuel Kapala.
Kijana unanitusa eti jerepono. Kijana, hiyo ni makosa.
Hapana, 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 sija kutusi, isipokuwa tu nilikuambia mimi naitwa Samuel Kapala.
Nikupasue. Sasa ulikuwa umengoja nini? Mpaka mtu aongee mara mbili mara mbili ndo usikie. Kwanza wewe uko na tatizo ya masikio. Nimekuona sana.
Afande, nataka maji.
Kijana, hapa ni kwa baba yako. Ni kwa baba yako. Kwa mama yako. Kwa nyanya yako. Arabu. Ni kama githeri ya Kenya. Hebu acha kwanza nipigie OCS. Ani arauti kwanza nione kama naweza kuwasaidia. Nakuja niwaletee jibu. Nikute umetoroka shauri yako na kulipua kichwa. Sitaki mchezo hapa.
Huyu komanda anaenda kutuambia naona ni huyu mtu atatufikisha
Si mali kulikuwa hivi vijana. Hapo ameenda wapi? Sasa nikiwakamata naribua kichwa. Maana hao wanataka sasa kuanza kuvuruga Kenya. Wanataka sasa kuanza kutulibua ribua vichwa. Hapa sasa mimi sitaki mchezo. Bado napenda kazi yangu na watafuta. Na watafuta paka na wakosa. Paka na
Naambia hivi polisi na hivi komanda vya huku tausumbua mtaona tunajongea bro, kwambia ite afande Hiki komanda takisumbua humu taoni.
Hapana.
Tujue sisi ni Wabembe. Jinga.
Sasa ndugu yangu, tutafika saa ngapi?
Hata na mimi sijui tutafika lini. Jamani, tumechoka wala.
Ah, kumbe mnakuja kuja hapa mnatulia.
Twahuna mutula kera twalibula kera twalibula kihugo ke Kongo kera twalibula eh. Twahuna mutuletere kera twalibula kera twalibula kihugo ke Kongo kera twalibula kera twalibula twahuna mutula kera twalibula.
Tulia hapa, nitakupasua kichwa. Yaani hapa nyinyi mnanizungusha zungusha zungusha zungusha, kwenda rudi kwenda rudi. Kwa kijana nitakupasua.
Afande, nisamee afande.
Mimi ni robot. Mimi ni baba yako, mama yako, nyanya yako.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa kwa serikali kitu gani? Kwanza hapa Kenya sisi tunaangalia kitu kidogo. Hebu leta kwanza hii begi hapa. Pumbavu. Hiyo mnanisumbua, mnanikimbiza, mnaema. Unajua serikali ya Kenya inafanyia kitu bure bure. Kijana, kumbe una mtambo. Hii sasa ni mali ya serikali kunichokesha chokesha kila siku. Hii hapa tunaenda mpaka kwa wenzako, unasikia? Maana mwezi kunichokesha kitu bure. Sikuachi, shika kitu yako hapa. Sikuachi, tunaenda na wewe. Twende. Twende.
Bwana nishika, nishika.
Twende.
Jamani, tuliona mwenzetu wawasili, turudi tu, labda ule komanda alimshika. Turudi tu mdogo mdogo, tuangalie kama tunaweza tukamkuta, tuombe ule komanda msamaha, si ndio jamani?
Inawezekana ni kweli.
Kwa sababu mpaka saa hizi hajawasili, sio kawaida.
Kongo hatari jameni, wasimulie. Tumombe Mwenyezi Mola atujalie. Kila kukicha Kongo masikitiko. Enyi viongozi wananchi ni mchoko.
Kuja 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 kuja. Kuja kuja kuja.
Rahia
Ah, eti sasa mmekimbia.
Afande wetu, tunaomba utusamee komanda, utusamee, utusamee, asiye tusamee,
Kiburi kimeisha. Pumbavu, nilijua tu mtamrudia huyu kongoni.
utusamee, tuelekeze.
Yaani hapa
tunakufa kama nyama eh. Kera twalibula kera twalibula kihugo ke Kongo kera twalibula kera twalibula twahuno mutula kera twalibula kera twalibula
unajua bahati yenu ni aka katoto. Nimeshawaambia ama niwalipue.
Hapana, utusamee, utusamee, maana tumeshasikia nyingi huko kutokako.
Nitoe bomu. Kwa sababu mmeomba msamaha na ndugu yenu hapa amenipea mtambo, nitakuwa napita hivi na shusha hivi, nitawapa tu msamaha. Lakini sasa msaada iko hapo kwa lami hapo mbele, na nyinyi mmefanya upuzi mkakimbia. Nikikuta imeenda shauri yenu, mkuta iko bahati yenu.
Sawa afande, sawa afande, tunashukuru kabisa,
Unasikia?
Nakuelewa pale.
tunashukuru, tunashukuru,
Nimewasamehe leo. Mwambie nao ndugu zenu wenye wanakuja na kiungo kigungo, waambie wakinisumbua tena. Kuija habari yenu.
tunashukuru.
Tembea, siwabembelezi pumbavu. Mama yako wewe. Ya bande mtu mzuri, mtu mzuri kitu gani? Twende. Hii ni Kenya yetu. Uniletee ujinga na kupasua kichwa.
twalibula